Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na leo nakuletea story kutoka kwa Harmonize, Konde Music Worldwide, lebo mpya ya msanii Harmonize ambaye aliachana na WCB mwaka mmoja uliopita naweza kusema, au miezi kadhaa mingi iliyopita, na sasa hivi ana lebo yake hiyo ambayo inafanya vizuri sana, na sasa hivi ana albamu yake mpya ambayo inafanya vizuri sana. Lakini siku ya jana Harmonize ameweza kutambulisha msanii wake mpya wa kwanza wa lebo yake, na hii ni siku chache toka WCB pia wamtambulishe msanii wao mpya ambao anakwenda kwa jina la Zuchu, na tayari ameshaachia project yake mpya inaitwa Wana, na tayari mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kwa msanii mpya kama unavyoona. Lakini leo tuko na Harmonize ambao tayari na yeye ameanza kuthubutu kusupport vipaji vya wasanii wachanga, wasanii ambao bado na wao wanahitaji nafasi kama alivyosaidia wewe na Diamond. Na kupitia taarifa ambayo imetolewa na Konde Music Worldwide, wametoa taarifa rasmi kuhusiana na utambulisho huu, na taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo, na inukuu: nichukue fursa hii kuwashukuru mashabiki pamoja na supporters wote popote duniani kwa kuendelea kutuamini na kutuunga mkono katika kila jambo. Mungu aliye mwema aendelee kuwabariki na kuwatimizia haja za nyoyo zenu tukufu. Asanteni tena kwa mapenzi na sapoti mnayotupatia kupitia msanii wetu Harmonize. Asanteni tena kwa mapenzi na sapoti mnayotupatia kupitia msanii wenu Harmonize. Inatia moyo sana na hata kushawishi ya kwamba tunapoelekea ni pazuri sana. Harmonize amekuwa akiingia katika rekodi nyingi tofauti Afrika na duniani kwa ujumla na kufanya mambo mengi yanayowafurahisha, na tunayo imani mnayafurahia kuyapokea. Harmonize amekuwa mfano wa kuigwa na vijana wengi wenye nyoyo safi na wenye uchungu wa maendeleo, hasa waliotokea familia za kimaskini kama yeye. Kwa heshima na unyenyekevu tunawaomba leo kuwajuza ya kwamba licha ya ukata wa changamoto nyingi zinazotukabili na licha ya matatizo mbalimbali tuliyoyapitia hivi karibuni katika kuilinda na kuitetea career ya Harmonize, lakini haijawa sababu ya kutufanya tusione kipaji au tunu ya Mwenyezi Mungu iliyopo kwa kijana huyo, tena Mtanzania, na kwa jinsi alivyobarikiwa sio sawa kuacha ndoto yake isifanikiwe. Kama uongozi wa Konde Music Worldwide tupo tayari kujinyima ili kutimiza ndoto ya kijana mwenzetu wa Kitanzania, na tuna imani kupitia nyinyi na nyoyo zenu safi, basi kijana atatimiza lengo lake. Sisi jukumu letu ni kumleta kwenu, na kwa upande wetu tumeshakamilisha kila kitu, kazi imebaki kwenu tu. Tunayo furaha ya kuwatambulisha msanii mwingine chini ya Konde Music Worldwide, Ibraah. Tunaamini kupitia support na mapenzi yenu ya dhati, tunaamini kijana huyu kutoka familia ya kimaskini atatimiza ndoto yake. Kwa heshima na unyenyekevu tunaomba sana mumpokee kijana wenu Ibraah, ambaye tunaamini ushirikiano wenu, ambaye tunaamini ushirikiano wake pamoja na Harmonize unaweza kuwa chachu na mafanikio na kuwafungulia njia vijana wengine wengi. Pia tunaomba mumfollow akaunti zake.